Naam, na katika teknolojia hivi leo tunaangazia Rwanda ambapo mradi wa kutengeneza pikipiki mpya zinazotumia nishati ya umeme pamoja na kubadilisha zile zinazotumia mafuta ya petroli na kuanza kutumia nishati ya umeme nchini Rwanda unaendelea kupata umaarufu hususan baina ya madereva wanaofanya biashara ya teksi maarufu kama bodaboda. Serikali ya Rwanda inafadhili mradi huo kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP. Ripota wetu wa sayansi na teknolojia BMJ Muriithi anatuarifu.
Evode Niyorurema si mwanaharakati wa mazingira, lakini hatua aliyoichukua ya kubadilisha pikipiki yake anayoitumia kama teksi kutoka kwa mafuta ya petroli hadi kutumia nishati ya umeme kumemfanya kuwa bingwa wa mapambano dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa nchini Rwanda. Sasa hutembelea karakana hii katika mji mkuu Kigali mara kwa mara ili kuweka chaji betri zake.
Impamvu yatumye nyihindura,
Nilibadilisha pikipiki kutoka petroli hadi umeme kwa sababu nilitaka kukwepa gharama ya mafuta ambayo hupanda kila wakati na gharama ya kwenda kwa karakana kila wakati. Nikiwa na pikipiki ya umeme sio lazima kufanya safari nyingi kwa vituo vya petroli.
ngaruka inyuma usanga hano ariho harimo inyungu bitewe n'uko hano nta bintu by'amagaraje bizamo.
Kampuni inayofanya ukarabati huo iitwayo Rwanda Electric Motors imebadilisha takriban pikipiki 80 na imetengeneza pikipiki 200 mpya kabisa za umeme mjini Kigali. Kwa mkurugenzi mtendaji Donald Kabanda, gharama ya chini ya nishati ya umeme inaifanya rahisi kwa madereva kuamua kufanya mabadiliko hayo.
One battery can cover up to 60 kilometers and it is 900 francs.
Betri moja inaweza kwenda kwa kilomita 60 na inagharimu franka 900, na ukilinganisha na lita moja ya petroli ambayo inagharimu takriban franka 1000 za Rwanda, inaenda kilomita 35 tu.
And if you compare it with 1 liter of,
Kwa hivyo ukilinganisha kibiashara kuna faida kwa abiria.
it covers only 35 kilometers. So if you compare economically, there is an advantage for the riders.
Wakati mradi huu unatoa motisha wazi kiuchumi, magari na pikipiki zinazotumia umeme ni bora zaidi kwa usafi wa mazingira. Pikipiki hizi husaidia kupunguza utoaji wa gesi chafuzi. Serikali ya Rwanda na Umoja wa Mataifa kwa pamoja wanafadhili mradi huu katika jitihada za kupunguza kusambaa kwa gesi chafuzi ya carbon monoxide kwa asilimia 16 ifikapo mwaka wa 2030. Mwaka jana serikali iliondoa ushuru wa kuagiza magari ya umeme na yale yanayotumia mchanganyiko wa umeme na petroli, lakini kusafiria kwa magari kama hayo ni ghali sana kwa watu wengi hapa. Na hiyo ndo sababu watu wengi wamegeukia teksi za pikipiki zinazotumia nishati ya umeme ambayo inaonekana kama ndo utakuwa mustakabali wa usafiri wa umma katika mji wa Kigali na kwingineko nchini Rwanda. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.